أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika darsa bado tuko katika kueleza msingi wa tatu katika misingi inayojengewa dola ya Kiislamu. Taban, ukweli wa mambo najaribu kuubambanya wakati kiasi kikubwa. Siwezi kila nukta ninayoizungumza kuipa haki yake na kuieleza kwa mapana na marefu. Ubidi mambo mengine ni yakate ili tusitoke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa hatukuweza kuikamilisha mada kama hii. Lakini kabla sijaingia katika msingi wa nne, nataka tu kuongeza vitu viwili katika ile mada ya yana ya msingi wa tatu wa maadili. Nafikiri sote kama Waislamu twaelewa wazi kipindi alichogura Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akamuata al-Imam Ali Madina, Makka alale kwenye kitanda chake. Tendo lile alolifanya al-Imam Ali kwa matakwa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muarikhina wamelifasiri sampuli mbili. Kuna baadhi ya muarikhina wamenena ile ilikuwa ni tamwih. Tamwih maana yake ni kumpoteza mtu asiweze kujua lile unalotaka wewe. Kwa hiyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anataka kugura na jamaa walikuwa wamepanga kumuua, ilibidi atoke kwa ndia ambayo ni mumawa, kwa ndia si ya wazi. Kwa hivyo akamwamrisha Imam Ali kulala katika kitanda chake ili Makureshi wamuone huko na wawe wasubiri alfajiri kumuua, kumbe yeye huku iwakata masafa iwaekelea Madina. Hii ni fikra, sio nitakao mimi. Fikra ya pili yanena kwamba al-Imam Ali aliwatwa kulala na aliwatwa Maka kwa ajili ya kurudisha amana ambazo zilokuweko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, azirudishe kwa wenyewe. Hii ndio kazi kubwa aliyoiwata. Sasa kifungu hiki sisi tunataka tukisome uzuri sana. Hebu tujiulize, ni amana za kina nani zilikuwa? Za Waislamu? Si za Waislamu. Waislamu wote washatoka Madina. Mtu wa mwisho alotoka Madina ni nani? Alotoka Maka ni yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na khalifa wa kwanza Abu Bakar, na mwisho akafuatia nani? Al-Imam Ali. Kwa Kwa hivyo ikiwa mtu wa mwisho kuondoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni Imam Ali katika wanaugura, amana zile alowatwa Imam Ali kuziregesha kwa wenyewe ni nani wenyewe? Ni Makuresh, yani makafiri wale wanaopanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale ambao kwamba walikuwa wakimtesa, wakimtukana, wakimpaka uchafu, lakini walikuwa hawaoni mahala pa kuweka amana zao isipokuwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sababu wao walikimamkuwa as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Walikimpiga zita zote, lakini apata usenti mahala pa kuziweka ni wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah, ndio ule mshairi anena wal fadlu ma shahida bihi a'da'u, hakuna fadhila bora kama ile fadhila inayothibitishwa na adui. Wakati Abu Jahli anapothibitisha fadhila ya Mtume Muhammad, wakati Abu Sufiani anapothibitisha fadhila ya Mtume Muhammad, wakati Abu Lahabi anapothibitisha fadhila ya Mtume Muhammad, hiyo ndio fadhila. Pengine ikiwa wafuasi wake ataambiwa humpendelea, lakini ule hana sababu moja ya kutunga urongo kumsifu adui yake. So wao walikuwa wakiweka amana. Hapa tunajifundisha nini? Tunajifundisha maadili katika nyendo zetu. Tumiwa kimbia kwenye mui shekhe, watu wamemtoa, wamemshikia majumba yake, wamemshikia mali yake, wafuasi wake wameata mali yao yote yameliwa kinyamnyamu, lakini amwata Imam Ali na ahatarisha maisha ya mwana wa ami yake, ahatarisha maisha ya mwana wa ami yake, amwambia wewe keti na usitoke mpaka uhakikishe kila amana umeiregesha kwa nani? Kwa mwenyewe. Hizi ndio akhlaqi za nini? Za Kiislamu, ndizo zinazoongoza utawala wa Kiislamu. Nukta ya pili, pamoja na kwamba Uislamu waamini maadili, lakini pia Uislamu una msingi waitwa qaidatu tazahum. Wakati atakapokuwa maslaha ya Kiislamu makubwa yahatarishwa kwa sababu ya Waislamu kwenda kimaadili, hapa Uislamu wakwambia wata maadili, okoa nini? Uislamu. Tapiga mfano, jeshi la maadui laja kutuvamia, na sisi tuna makombora ya mbali, na lile jeshi liko kilomita kadhaa mbali na sisi. Jeshi lile twaweza kulipiga kwa makombora tukalimaliza kabla halijatufikia, tukaokoa dola ya Kiislamu. Lakini tukiliwata tukipambana uso kwa uso hatuwezi, hatuna silaha za kupambana uso kwa uso, wala hatuna nguvu, twahatarisha maslahi ya Uislamu. Lakini ndani ya lile jeshi kuna mateka Waislamu wenzetu, wawatukuzie kama ngao. Hii katika fiqh huankuliwa at-tatris. Wakati makafiri wanapotukua Waislamu wakawafanya ni ngao, mkitaka kuwapiga huwaweka Waislamu mbee. Hapa sasa Muislamu au dola ya Kiislamu iko kati ya mambo mawili, ima kuiokoa dola au kutunga maadili isiwaue wale Waislamu watano pale. Taka kupiga bomu ambia, lakini kuna fulani na fulani, kuna Waislamu watano pale. Kwa hivyo taka kupiga bomu. Jeshi likituingilia kwenye mui hatuwezi kupambana nalo. Kwa hivyo wanasheria wa Kiislamu watoa fatwa kwamba wapijwe wale na wale Waislamu wauawe, na watakufa mashahidi kwa sababu ya kuokoa nini? Dola ya Kiislamu.
Kwa sababu ya kuokoa wengi. Kinyume cha hizi haki za binadamu za leo, haki ambazo zampa daraja ya kwanza mnyama, daraja ya pili mwanadamu. Hizi ndio haki za leo, haki za binadamu si haki, ni haki ambazo mtu wa kwanza au kiumbe wa kwanza ni mnyama. Sababu yao waweza kuona watu hupekwa hospitali ya paka, hospitali ya punda, kwa watu ambao kwamba hakuna hospitali hata za binadamu. Waingia kwenye madawa ya kutibu paka yako tele, lakini madawa ya kutibu binadamu hakuna. Sababu hizi ni haki za wanyama, si haki za binadamu. Leo wakwambia lau kuna ndege ambayo imepakia watu takriban 300, tujalie, serikali ikapata habari kwamba ndege ile imetegwa bomu, ina bomu ndani, na ikampata jamaa mmoja ambao ana alaka na tendo lile la kutia bomu kwenye lile ndege, kashikwa. Bomu lile likawa lazengewa, ndege iko yula yanga ya wataka kuliua, bomu liko mahala gani liteguliwe? Mwenye habari ni nani? Ni huyu mmoja shishiweo hukutini. Haki za binadamu za yeo zanena hafai kuadhibiwa ili atoe siri ya bomu liliopo, afadhali wafe watu 300 tuhifadhi maisha ya mtu mmoja. Haki za yeo ziamkuliwao maadili. Fai waambiwa hawezi kuteswa huyu ili akubali anene, hataki kunena amedinda. Hawezi kusumbuliwa sumbuliwa, sio kuuawa, asumbuliwe sumbuliwe, tiwe tiwe kwa makofi, afinywe ili anene bomu liko wapi, na kunena kwake bomu liko wapi kwa makofi kutaokoa maisha ya watu ngapi? 300. Haki za binadamu za yeo zanena la wata watu 300 wafe, lakini huyu asifanye nini? Asisumbuliwe. La, hayo sio maadili. Hayo ni maadili ya kutiana mitanga ya matu. Hichi ndio kifungu ambacho tulikuwa nataka kukiweka wazi. Msingi wa nne ambao ndio mada yangu ya leo, hunu twauamkua mabda'u shahadati umma. Tumenena msingi wa kwanza, serikali ya Kiislamu ni serikali ya Mungu. Msingi wa pili, serikali ya Kiislamu ni serikali inayoendeshwa na mwanadamu, sio Mungu. Ni ya Mungu lakini yaendeshwa kupitia mwanadamu. Msingi wa tatu, serikali ya Kiislamu ni serikali ya maadili, yajali maadili na yakataa khiana na urongo na udhalimu. Msingi wa nne ambao waitwa ni mabda'u shahadati umma. Huu ni msingi muhimu sana na ndio utatukua wakati wetu wote leo, na sidhani kama nitaweza kuumaliza, lakini napenda munisikize kwa makini. Nini maana ya shahadatul umma? Neno shahada limetokamana na neno shahida, na neno shahida lina maana ya hadhara, amehudhuria, kama ile aya ya Mwenyezi Mungu inenao, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Katika kuifasiri aya hii ni kuna tafsiri mbili. Kuna tafsiri ya nena faman shahida kwa maana ya faman raa, mwenye kuona, na shahra waifasiri mwezi ule, si mwezi wa siku 30. Wengine waifasiri mwenye kuona mwezi na funge, lakini mwezi wa kuonekana hauamkuliwi shahar katika lugha ya Kiarabu, huamkuliwa hilal. Shahar ni mwezi hunu wa month wa siku 30, hunu hauonekani, si hunu, ule ni qamar. Mwenyezi Mungu atuambia faman shahida minkum shahra, mtu atakaye kuhudhuria mwezi wa Ramadhani kwa maana asiwe msafiri. Na ndio utaona mbele kwa hiyo wa man kana maridhan au ala safarin. Kwa hivyo shahida ina maana ya nini? Hadhir.
Kama pale mathalan tukiwa maulidini, hamasa zikitupata tukanena tumi hadhir, jamaa kanena hadhir salam, yani uko hadhir na sisi. Na katika sifa ya mtumi ni shahidi. Aya tele za Qur'ani zamwambia mtumi wewe ni shahidan, sio inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Maana ya shahidan nini? Hadhiran. Na ndio utazipata baadhi ya riwayati mtume atuambia amali zenu mnazozifanya kila siku huoneshwa, ule malaika kabla hayapanda nazo mimi huoneshwa. Mwambie angalia umma wako, kama tumezidanganiza tena huwa ni habari za kudanganizwa, kama tumezitengeza huwa ni habari za kutengeza. Kwa hivyo mtume huwa uko hadhir kwa ruhu yake, aishi na sisi na atuona vile tunavyokwenda. Na mmoja katika mashahidi watakao kusimama siku ya kiyama baada ya mikono yetu na midomo yetu na ndimi zetu na ngozi zetu, mmoja ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sababu kila umma utahesabiwa kwa kiongozi wake. Hii ndio maana ya nini? Ashuhud, yani alhudhur, an takuna hadhir. Kama pale kijana skuli amkuliwapo, sisi tulikuwa tukisoma madrasa pale faslu awal faslu thani, Muhammad bin nani hadhir, sio Ali bin fulani hadhir, yani niko. Kwa hivyo msingi wa nne wa dola ya Kiislamu ni shahadatul umma, ni umma unene nini? Niko. Haitoshi kuwa serikali ya Mungu na sharia ya Mungu, Mungu ameteremsha Qur'ani, na kiongozi utauliwa na Mungu, Mungu ametagua kiongozi. Haitoshi kwamba serikali shafaulu. Kuna mitumi kadha wa kadha hawakuweza kuunda serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya kazi nyaka ngia nyaka toka, hawakupata isipokuwa wafuasi wangapi? Wawili au watatu. Atabuni serikali wapi? Simwambia mwenye kuimba neno huko kujenga nyumba angani. Yaani wajenga nyumba hakuna msingi, kwa sababu dola ni mtawala na mtawaliwa. Hii ndio maana dola ni alqiyada walqaida, ni uongozi na raia wanaotii uongozi ule. Kunapoungamana element mbili kama hizi, unsur mbili kama hizi, ndio kunapopatikana nini? Dola Islamia. Sasa sisi leo tunataka kuizungumza hii shahadatul umma. Kwanza tumeitoa wapi mabdai hii, dalili zake? Pili, maana yake ni nini? Vipi umma utakuwa hadhir? Nafikiri nitatosheka na kuwasomea aya moja tu bila ya kutukua wakati mrefu, kwa sababu wakati watubana na ziko aya nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kwa hivyo mtumi ni shahidi wetu na sisi kama umma pia ni mashahidi. Twabadilishana dor. Sisi si watu wa kuangalia. Sisi neema tumeangie kama wengine wamgoja Imam Mahdi. Imam Mahdi hatakuwa na simbo ya Musa. Si masala kiongozi akiingia ataingia na simbo ya Musa ati yabadilishwe mambo, yabadilishwe, kila mmoja apate haki zake, kila mmoja arudishiwe ardhi yake. Hakuna mambo hayo katika Uislamu. Uislamu waamini kiongozi awe hadhir na umma uwe nini? Uwe hadhir. Kiongozi peke yake akiwa hadhir hakuna natija, na umma peke yake ukiwa hadhir bila kiongozi hakuna natija. Hapa ndipo maana tutaka tuelewe. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tuwajalia ni umma wakati, litakunu ala nnasi au litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Hii ndio tunaitoa mabda'u shahada, al-ummatu shahida hunu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sio sisi ni umma bora.
Ambao tumetaguliwa katika watu kama kwamba mtumi wetu ndio mtumi bora, ndio afdhalul anbiyai wal mursalin, na umma wake ndio afdhalul umami, ndio umma bora. Kwa nini uwe umma bora? Kwa sababu ya jukumu tulopoa la shahada. Maana ya shahada nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Muna dauri kama umma katika kupambana kujenga mema na maarufu, si kuamrisha watu kuswali tu jamanini. Kwa tabu pia sisi paka sasa tuna maana finyo ya Uislamu. Maana ya amru bil ma'ruf ni wema wote utakao kutendeka katika umma tuko hadhir. Kwataka kujengwa barabara tuko hadhir. Kwataka kurakibishwa spaki tuko hadhir. Twataka kurakibishiwa mai tuko hadhir. Ndio ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Na kwataka kuwetwa ufisadi tuko nini? Tuko hadhir. Lolote baya litakalokufanywa tuko nini? Tuko hadhir. Lakini ikiwa ni umma utakuwa viongozi wa kisiasa hawaneni lolote, mashekhe misikitini hawapigi mayowe. Pengine kiongozi mwenyewe wa kisiasa hajaona kamwe taa zikizinyika, wewe wamgoja yeye. Taa zatuzinyikia sisi tunaoishi hapa, sisi tuloko hadhir. Ni jukumu letu tuwe hadhir. Sitaki kumnyima au kumtetea kwamba mwanasiasa au kiongozi wa dini hana masulia. Anayo masulia ya kufuata matatizo yetu, lakini ni masulia ambayo kwamba yuwashirikiana bega kwa bega na sisi, na sisi tuna masulia ambayo tunashirikiana na yeye bega kwa bega. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote ni walinzi na nyote mtakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu alichowatia mkilinde. Hadithi iko wazi jamanini, hadithi hailengi mtu mmoja hii. Kullukum, nyote, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun waqifuhum innahum mas'ulun. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakutuba asema wasimamishe hao. Kuna maswali atakawajibu. Katika maswali Mwenyezi Mungu atakakutuuliza, atatuuliza kuhusu hii, atatuuliza kuhusu maovu yatendekayo. Sisi tuketizie mabarazani hulaaniana tu, na Mtume atuambia umma muovu ni ule usikiao umma hulani viongozi wao na viongozi wao hulani umma. Hono ndio umma muovu, umma ambao wewe wasikia hulani viongozi wao na ukiwapata viongozi hulani nani? Hulani umma. Sasa nani? Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza. Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza kwa mingi, ndugu zangu. Mfano tu leo watu wa Amu kama umma, hata wabunge weka kando, watu wa kupita miaka 5 wende zao, una maina miswahafu una majuba na nini, lakini watapita wende zao. Mimi na wewe tuko sisi sote tuna masulia na chapa tulopigwa kwenye uso wetu la kanisa mbele ya pwani yetu. Uko wapi umma? Aibu ya nani ile? Mwanasiasa? Mimi na wewe. Leo yuzi naona habari kwenye KBC yaoneshwa Amu, kitu cha kwanza kinachopigwa picha upigwa lile kanisa limejengwa. Wale waliolijenga wamelijenga kwa kucha, hujenga wakiwata, wakitarajia kwamba kuna Waislamu wasi wakaanza na takbiri na nini, likavundwa. Kisha wakaona hakuna Waislamu, wakajenga. Waangalieni wanavyojenga taratibu taratibu. Tumewekewa kwenye uso wetu chapa cha kanisa Mui wa Amu. Nikizungumza namna hii nisizungumzi kwa udini, kwa chuki za kidini, la. Mui wa Amu ni mui wa Waislamu na ni mui wa Kiislamu. Nenda kajenge Nyeri, nenda kajenge wapi, shauri zako. Hili ni aibu.
Haya ni mambo wallahi Mwenyezi Mungu atatuhuji sute, mkubwa kwa mtoto na mwanamume kwa mwanamke. Una masulia mbele za Mwenyezi Mungu, atakujibu lile kanisa lilojengwa pale. Na sasa yao tutasikia kuna sabaa hapa kwenye ardhi za kwa DC huku. Ushapoa makanisa saba nataka kujengwa hapa. Iko wapi umma? Iko wapi aya ya Mwenyezi Mungu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas? Mko hadhir? Tuko hadhir? Hatuko hadhir. Iko wapi neno la Mwenyezi Mungu anaotuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar? Ule unaoendelea ni munkar au si munkar? Tuko wapi sisi? Iko wapi neno la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi? Iko wapi ndugu zangu? Ni mifano ambayo ukitaka kunena utafanya maradhi ya moyo ni mingi, lakini ni mfano mmoja katika milioni ambayo twaweza kupigiwa hapa, ambao sisi kuanzia mimi ninaonena na nyinyi mnaosikiza, walioko hapa msikitini, wasiokuweko hapa msikitini, kila mmoja ana majukumu kuhusu kujibu maswali kama haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya mabdai hii? Shahadatul umma, umma uwe hadhir. Vipi? Hapa ndipo nataka kuasis fikra ambayo tutaka tuiangalie vyema sana ndugu zangu. Na Uislamu tukiuzungumza kama dola haumaanishi, kama kuna maswali kisha mwisho nitayasoma, kwamba wewe utuelezea dola ya Kiislamu huku Kenya tutafanya nini. Hatukosi kwenye mwongozo wa Kiislamu kuendesha hizi hizi siasa zetu za huku. Haya nitakuja kuyaeleza baadaye katika maswali yaliyoulizwa. Ndugu zangu, Uislamu waamini, hapa kidogo ni pagumu, lakini mkiweza kufahamu hapa ndio kitandawili kikubwa kitafunguka. Uislamu waamini kwamba hii jamii ya mwanadamu, jamii, umma. Qur'ani haina neno mujtama. Qur'ani ilikuwa ikitumia neno umma au qaumun au qarya, lakini neno jamii ni neno pia limekuya leo. Uislamu waamini jamii ina kanuni za zihukumu, za ihukumu jamii kama kiumbe kingine chochote. Wewe mwili wako leo, huu mwili una kanuni za kibiology, una kanuni za kikimia, za kifizia, ba hukumu hunu mwili. Na wewe utakavyokudili na huu mwili wako, huwezi kudili kinyume na kanuni zinazohukumu mwili wako. Hata daktari akija akiukuta mwili ni mwee, una maradhi, atataka kuutibu mwili hunu kupitia kanuni za kibiology, kuzitumia zile kanuni ndio aupe matibabu. Haji kuziruka kanuni, hakiuki kanuni. Na kila kitu katika dunia, ulimwengu wa miti una kanuni zake, alamun nabat. Ulimwengu wa majiwe una kanuni zake, ulimwengu wa moto una kanuni zake. Kila kiumbe cha hukumiwa na kanuni, na hii jamii ya mwanadamu ina kanuni ya zihukumu. Haya ndio maneno yanayonenwa na Qur'an. Yako wapi? Niwasomee baadhi ya aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus aya ya 49, walikulli ummatin ajalun idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Kama vile mwili wa mwanadamu una saa ya kumalizika ya kufa, una kanuni, kizaliwacho lazima kifanywe nini? Kife. Hili ni kanuni ya hukumu mwili wa mwanadamu katika maisha ya dunia. Na umma na jamii pia ina ajali, hufa. Hiyo ni kanuni ya kijamii Mwenyezi Mungu aibaini katika Qur'ani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin qaum. Ninataka mtukue maneno ya jamii, umma. Kwenye aya ya kwanza tumenena nini? Umma ndio jamii.
La yughayyiru ma biqaumin, ndio jamii. Mungu habadili yaliyoko kwenye jamii hata yughayyiru. Hiyo ni kanuni ya kijamii. Hakuna mabadiliko yoyote yatakuya kutoka kwenye pawa ya Mungu ikiwa hayatoandaliwa na wale wenye kupokea mabadiliko. Hizi ni kanuni. Ukizifuata kanuni za kijamii zinavyozungumzwa kwenye Qur'ani, utazipata ziko na sifa tatu. Sifa ya kwanza, kanuni hizi ni za Mungu, yani aloziweka nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili, kanuni hizi hazivui wala hazibagui. Mzungu, Mwarabu, Muislamu, kafiri, mbodhi, atembea chini ya kanuni hizi. Kwamba ukiwa Muislamu nno ndio kanuni hizi utakuwa nazo. Mungu ameziweka katika utumishi wa wote katika maumbile yake. Hii ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, nafasi ya mwanadamu ni kubwa katika kanuni hizi kuzifanya zifanye kazi, pamoja na kwamba Mungu ndio alofanya nini, aloziweka. Nazipita mbio mbio, tuangalie kwamba hizi ni kanuni za Mungu. Utapata aya nyingi kwenye Qur'ani, sunnat Allah. Mungu aziita ni nini? Sunnat Allah fi alladhina khalu min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hizo ni sunna za Mwenyezi Mungu, wala huwezi kubadilisha sunna ya Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Hizo ndio sunna zetu tuliwatumiliza. Hata umwambia mtumi ukipata dharubu ndio sunna hiyo, ndio kanuni ya kijamii. Na si wewe tu, hata waliopita walikuwa sampuli hizo hizo, na watakaokuya sampuli ni hizo hizo. Hakutokuya Uislamu katika mazulia, Uislamu utakuwa kwa dharubu. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia, am hasibtum an tadkhulul janna wa lam ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Madhani nyinyi sema ndio jamaa yao kwambia, kwani pepo senti za CDF? Yani am hasibtum an tadkhulul janna, nyinyi madhani mtaingia peponi sampuli hizi mnaoishi yao, kulala kwenye magodoro, mkiamka mkipewa na mafeni, mkija barazani, mkipiga mastori, mkisagiwa, mkivutwa bangi, mkifanywa nini? Yani sampuli hizi sisi ndio Waislamu wa kwenda peponi? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, na bado nyinyi hamujapata yale yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. Walipatikana na nini? Mwenyezi Mungu atuambia massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u, walipatikana na shida na walipatikana na madhara, wazulzilu, na wakatingishwa kisawasawa, mpaka mtume akawa hunena na walomfuata akahunena, mata nasrullah, ni lini hiyo nasri tulioahidiwa, mbona hai? Walipokuwa wakitiwa kwenye kitujio wakisukwasukwa. Kwa hivyo hakuna maendeleo yatakuya sisi tuketizie. Mwenyezi Mungu atuambia hakuna mambo haya. Ikiwa hesabu zenu ni hizo, futani. Ikiwa hesabu maendeleo ya kulalia ya kila mtu ete, hakuna twaa, hakuna maendeleo, hakuna maendeleo kabisa. Ikiwa hisabu hatutaki kupapurika, hatutaki kuhasirika, hatutaki chochote, hakuna maendeleo. Mwenyezi Mungu atazengea umma mwingine labuda huya huku. Na ziko aya hizi Sheikh. Mungu asema ikiwa nyinyi mtofanya taita watu wengine, na ndio hawa watungiliao wengine sasa. Mungu asema atabadilisha kaumu kwa kaumu wengine, waitukulie wavune maendeleo. Na wale watakaokuya si Waislamu, lakini wazitumia kanuni za kijamii, na kanuni za kijamii hazina khiana, humpa atakao. Si maana wewe ukiwa Muislamu kilima ardhi ndio itamea, kafiri akimia akilima haimei. La, Mungu hakuipa ardhi kanuni ya kumpa Muislamu isimpe kafiri. Mungu ameipa ardhi kanuni akutiao buru na kukunosha na kukufuatilia mpe buru. Nafikiri tumeelewana mpaka hapa. Kwa hivyo tutakapokufahamu kwamba sunna hizi ni za Mungu, sifa ya kwanza. Sunna hizi hazimvui mtu, zitatanganya watu wote. Sifa ya ngapi?
Sifa ya pili, sunna hizi hazifanyi kazi bila ya uamuzi wa mwanadamu. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tutakapokufahamu hivi ndio tutakuja kuelewa ni nini maana ya shahadatul umma. Sitaki kunena leo, minal asaf tumekuwa tufundishwa Uislamu wetu na wasokuwa Waislamu. Nafikiri jamanini mulisikia khutba ya Raila baada ya kuwa ashapita yeye ndiyo mgombaniaji wa uraisi siku ile kulipokuwa na madelegate walipokwenda wakamtaua. Hatunena tu Raila amesoma aya, Raila amesoma aya, sio habari zilizokumini. Lakini mulizisikiza zile aya alizosoma Raila? Mulimfahamu Raila huambia nini kupita zile aya? Aya ya kwanza Raila aliwaambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, watakao kufanya bidii kuyafuatia maendeleo tutawasaidia kupata maendeleo. Ndio aya aliyoisoma Raila. Kwa hivyo Raila hakuetei ardhi zako amu. Raila hatokuetea janareta kesho akiwa rais. Raila atakwambia ukiinuka kwenda kuifuata janareta atakupa. Raila hatokuja kutukua ardhi zenu zilojepwa zote hawape wenyewe. Raila atawaambia mkisimama kuzitaka ardhi zenu mtazikomboa na mimi nitawasaidia. Ndio aya alowasomea ya kwanza. Aliwaambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Na maana ya aya hii ndio inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aya ya pili alisoma aya gani? Inna Allaha ma'a sabirin. Sio? Ndio ile ama hasibtum an tadkhulul janna. Sio hizi jamanini? Nyinyi mwadhani mtaingia peponi yao yao bure bure bila subra? Wakati gani hutakikana subra? Wakati kutakapokutawanywa damu, wakati kutakapokuwa kwa pambanwa, ndio kwatakikana subra. Subra si kuvunda shingo kana mimi husubiri mmentegemea Mungu. Hiyo sio subra ya Kiislamu. Subra ni kuingia kwenye zinganga ukawa wapambana, watiwa jela, ukitolewa, mkiuawa, mkifanywa nini. Ile ndiyo subra ambayo Raila amemwambia inna Allaha ma'a sabirin. Hii ni khutba twatolewa na asokuwa Muislamu. Nimependa tu kuifasiri ikiwa hatuyaziona. Kwa hivyo watu wanaotumainia kwamba ati kesho Raila akiwa president kutaitwa kwenye matasa haki zetu na sinia, nawaambia ndugu zangu, mwapiga hesabu makosa, kwa sababu mwenda kinyume na uamuzi wa Mungu. Sikwambii kinyume na uamuzi wa Raila. Mungu mwenyewe. Kuna mtu mwenye uwezo kama Mungu? Hata ahadi za Raila. Kuna zaidi ya ahadi za Mungu? Mungu si ametuahidi atatunusuru? Mungu si ametuahidi tutapata ushindi? Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Mwenyezi Mungu atamnusuru ule anayemnusuru. Ahadi ya Mungu. Ikiwa Mungu mwenye uwezo wa mbingu, mwenye stoo za mbingu, mwenye kila kitu atwambia siwapi maendeleo ikiwa hamujasimama kuyataka maendeleo, nani mwingine atatupa maendeleo ikiwa sisi bado hatujasimama kuyataka maendeleo? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada. Ili nifahamike wazi zaidi ndugu zangu, umma kuweza kufaulu ni kama nge ule ankuliwa ummu 44. Nge una maguu mangapi waambiwa? 44. Tabani sisi ni ndio hesabu za kibiology zinaonena. Almuhimu, au mtukue yongoo una maguu mangapi? Sijui 99 ni ngapi? Mwangalie ule yongoo kwa maguu yake 100 alionayo, ikiwa ni 100 anapiga kama mfano, hawezi kupiga step kutoka mahala kwenda pangine bila ya guu moja kutaharaka katika yale 100. Lazima yote 100 yatembee. Tamalini jamanini, Mwenyezi Mungu pale anatuambia fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila Tusiketi tu tukamwangalia ibili tukanena subhanallah ahsanul khaliqin, tukue ibra katika maisha yetu. Kwa hivyo ikiwa jamii yetu ya Amu ina population ya watu 20,000 mfano, wanawake na wanaume, twajidanganya ati mbunge akitaharaka ataita maendeleo. Yani twataka kutembea kwa guu ngapi? Moya katika maguu 20,000. Ni lazima kila kiungo katika jamii hii kiwe chafanya kazi kilipo. Na nikina namna hii nataka nifahamike vizuri sana. Sineni mahamali wote wate uhamali fani wale kwenye siasa, kisha hizo ziti pia hazitotosha. Tumefahamiana? Manake kila mtu huwa hukimbilia kwenye siasa. La, kwenye uhamali wako una dauri la kuleta mabadiliko pale uhamalini. Pale unapojenga ni fundi wa kujenga, pale wewe una thaura, wataka ulete mabadiliko. Pale wewe wamiliki uchumi wa umma, waumiliki kwenye mkono wako, hata kama shilingi 50, hata kama shilingi 100, ule ni uchumi. Ukiulia miraa uchumi ule, wewe umeweza kulifanya guu moja halitembei katika huu umma. Pesa zile zikiwa hazikumpeka mtoto kusoma, zikenda zikastarehewa, ushauangusha umma, ushauregesha umma, guu moja halitembei katika umma. Si mbunge jamanini, ni mimi na wewe. Tunataka tuelewe vizuri sana shekhe. Leo tutaketi tuzunguke, kuna CDF zitupe fees, tuende tukasomeshe, ni haki zetu. Ehe, kama hatukupata kwenye CDF takuwa basi na keti nyumbani. Mbona wakati wa birthday haambiwi basi na keti nyumbani? Leo ukapatikana shilingi 10,000, 15,000 ya kutezwa birthday, ati hufanyiwa birthday. Shekhe, zimetoka wapi zitu hizi shekhe kwenye mila zetu? Kuagiziwa makeki kutoka Mombasa na makreti ya soda na buzi, aitwe na DJ alipo shilingi 3,000, ukizipiga hesabu shilingi 15,000, 16, 17. Ule mtoto ambaye hakupekwa Lamu Boys kusema shilingi 16,000 alikuwa mfizi yake ya mwaka ya day. Kisha utamdirika mtu kezio zunguka na zikaratasi ukwambia hakupata fizi ya kwenda kumsomesha mwana. Huu ndio mwamko. Iko wapi shahadatul umma? Iko wapi? Pili, nataka tufahamiane uzuri sana jamanini. Kuna watu matajiri na hatuwezi kumgilia Mwenyezi Mungu katika kugawanya fadhila Sheikh. Mwenyezi Mungu atakuwa amenifanya mimi mwembamba mrefu, amekufanya wewe mfupi. Hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amenipa mimi elimu, akupa wewe elimu, ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa wewe elimu, mimi nisokuwa nayo, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Allahu yaksimu. Kwa hivyo ikiwa kuna matajiri wakifanya sherehe zao tusiwanyime, maanake hapa huja sisi hukosa kuelewa mimi nina uwezo wa kufanya sherehe zangu kwa kipimo gani. Pia tusiwanyime matajiri kustarehe. Mungu amewapa pesa, wakiwa leo mtu tajiri milionia ataka kumuoza mwane, huwezi kumnyima kwambia bwana fanya maulidi ya barazanji, toa na biskoti na kahawa. Haiwezekani. Wamnyima haki yake kwa sababu ataka kumfanya nini? Kumridhisha mwane. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia at-tawsi'a ala al-iyali ibada, kuwakundulia maisha familia yako ni ibada. Ukawatilia TV, ukawatilia dishi, ukawatilia nini, ni ibada. Suala nani awezao? Si lazima kila harusi ifanywayo iwe sampuli moya. Kuna harusi ya tajiri, kuna harusi ya hamali. Hata madukani nguo zikietwa siku zaidi hazietwi sampuli moya. Huetwa nguo za watu wenye senti, huetwa na nguo za watu wasiokuwa na senti. Sisi shida yetu ndugu zangu, tuko kwenye kuoneshana, tuko kwenye kutabana, twataka kila lifanywalo na sisi tufanye. Hapa ndipo tunapoangamia. Sitaki kutoka kwenye mada, mada ni ndefu na wakati umenibana. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni upande mmoja tu wa uchumi. Basi nimeugusia baadhi ya mifano kukuonesha maguu ambayo hayatembei. Kwa kiasi leo waweza kukuta nyumba kuna mama na baba na vijana pengine 6, 7, 8, Mungu awabarikie. Pengine katika nyumba ile kukawa kuna kijana mmoja ndio amefaulu kiuchumi, Kiasi kikubwa. Lakini ukawa muona kijana ule hawezi kupiga hatua. Kwa nini hawezi kupiga hatua? Ufundie nanga, hukokota. Si umeiona jahazi inavyo kokota? Kisha na sisi maneno tukaketi tukaambia, asa ukisoma ukitosoma yote mamoya, wewe mwangalie fulani amefanya nini la zaidi kunishinda mimi. Watu kipiga mifano hii, watu kioneshana, angalia fulani si amesoma mpaka sijui kadhaa, fulani si una zaidi, amefanya nini la zaidi. Humuyu una nanga ngapi ufundie ukokota? Fikiri tuelewana jamani, vile tunapoumaliza uchumi wetu badala ya kupambania kuujenga. So ndola kwenye siasa sasa. Ati yeye umekuwa watu wote hulani mbunge. Mimi ni mmoja sisikizani na mbunge. Nataka moyo wazuri, sitaki kumpigia beni. Na nyuma ni huwa misimamo yangu. Lakini watu wote yeye utasikia mbunge mbunge. Mimi nitakuuliza zile vote zipata kwa nani kisha? Zile voti zile zimfanya yeye akawa mbunge huzipata kwa nani? Kwa nini tusiketi tukalilia mayuto zile 500 tulopoa tukajilani wenyewe? Kwani tumlani mtu? Vipi umma, ndugu zangu, utakuwa shahidi? Nimenena maneno haya. Umma waamka asubuhi siku ya voti saa 12, mtu ametoka nyumbani usokotanye hayayua hata endao kumvoti nani. Kumuuliza bwana nani, kwamba nataka kuangalia msimamo. Hakuyajulikana msimamo. Kisha yao imekuwa subhanallah. Namaliza khutba yangu, kesho nitaendelea. Nataka kukumbuka maneno ya Saida Zainab. Saida Zainab katika Karbala alisimama mbele ya Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kumuua Imam Hussein akauteza shere, kisha akaunena alhamdulillahi alladhi fadhahakum, shukrani za Mungu amezoa fedhehe na akawathibitishia urongo wenu, amwambia Imam Hussein. Saida Zainab akamwambia ajaban, ajabu, taktuluna abnaa al-anbiya wa tatakallamuna bikalami al-awliya, mawaua vijana za mitume kisha mmeketi kuzungumza maneno ya mawali. Ndio sisi tumekizanya kiti kisha kila mmoja amekuwa wali. Sisi tunataka mabadiliko, sisi nini, laana tupu hizi. Taratibu shekhe, taratibu. Alompeka bungeni ni nani? Mbona mko kuzungumza maneno ya mawali? Na wewe kesho unaenda kuangalia mpango? Wewe kesho unaenda kuangalia msimamo asubuhi? Wakati umenibana, nitaendelea na maneno haya kesho. Ndugu zangu, nimeulizwa maswala, lakini maswala mingi haya majawabu yake yako kwenye mada. Haya maswala tulioulizwa mingi majawabu yake, kwa hivyo msifanyeni haraka, yako kwenye mada na likisikilia nitalijibu, kwa sababu kilijibu sasa inabidi tangulie mada. Swala la kifiqhi ameuliza, mtu akimgilia mkewe mtana wa Ramadhani bila shaka atalipa. Swala lake aliko hapo, ajua yeye atalipa, na ajua ni lazima aima ate mtumwa huru au afunge miezi miwili mutatabiaini au alishe. Asema asifanye hivyo mpaka ikangiliwa Ramadhani ya pili, itakuwaje hukumu yake? Kwanza nataka kufahamisha hii ni penalty, sio qadha. Mtu akivunda saumu yake mtana kwa kumwingilia mwanamke, kwanza atailipa ile siku moja, kisha atapata na punishment hii. Ndio hii ya miezi miwili. Sio miezi miwili yalipa ile siku moja. Miezi miwili ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kukiuka ile kanuni. Kwa hivyo miezi miwili haina alaka imeingiliwa na Ramadhani nyingine ya kuingiliwa. Almuhimu ile siku moja uilipe kabla huingiliwa na Ramadhani nyingine. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.